Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na mchambuzi katika kipindi cha mjadala, si mwingine ni Uncle G, mchambuzi mahiri kabisa. Leo bwana, tuna mada moto kabisa, na hapa tunaenda kuangazia swala zima la mipango miji ama upimaji wa maeneo mbalimbali kwa ajili ya makazi na vitu vingine. Kwa wilaya ya Ngara tunaona watu wamekuwa wakijijengea, mtu akijisikia anajenga, mtu akijisikia anajenga hapa. Vipi hii imekaaje na matokeo yake yatakuwa ni yapi? Ngoja nizungumze hapa na Uncle G, mchambuzi wetu, atuambie imekaaje. Mambo vipi bwana?
Iko poa.
Kwa uzoefu wako kwanza, ulishawahi kuona watu wanapimiwa huku maeneo?
Ni wachache sana ambao nimeshuhudia wakiwa wamepimiwa, na tunapozungumza wilaya ya Ngara mpaka sasa hivi wenye hati zile zenyewe zenyewe ni wachache sana. Kwa hiyo suala la mipango miji katika wilaya ya Ngara kidogo ni changamoto, kwa sababu ukija kuangalia maeneo mengi ni kwamba wewe Mwafrika ukija kwangu na kupigia hatua miguu labda 20 kwa 20, 15 kwa 20 au na kukatia heka moja, wewe utajua unaijengaje au inakaaje. Na hii inapelekea sasa maeneo mengi kuwa na changamoto ya mitaa, yani kunakuwa kama uswahilini, kwa maana kwamba nyumba zinavyojengwa hata kupitisha miundombinu ya barabara inakuwa ni changamoto, ambapo sasa baada ya miaka kadhaa mbele tunakuja kujikuta tuna Buguruni, tuna Vingunguti
Vingunguti ya kwetu Ngara.
huko, yani ile mitaa the way ilivyo. Ukija kuangalia Vingunguti ya leo au Buguruni ya leo, ukija kuangalia mitaa ilivyokaa, kuna mahali kabisa hata mgonjwa akiugua ghafla, hata pikipiki kuna maeneo haiwezi kupita.
Hata ikitokea moto umetokea ama mtu anataka kutoa choo na kupunguza nani mazingira yale, unakuta wengine wanatumia kupakua kwa sababu gari haiwezi kufika.
Ndio. Kwa hiyo ikitokea hata changamoto ya hitilafu labda ya umeme au nyumba imeungua moto kwa kitu chochote ambacho kimesababisha tatizo la moto kuwaka kwenye nyumba, inamaanisha kwamba nyumba yote inaweza ikaungua. Hata wale kikosi cha wanaita kikosi cha zimamoto na uokoaji wanaweza wakashindwa kufika eneo husika kwa sababu ile mitaa inakuwa haipitiki. Kwa hiyo unakuta mtu anajenga nyumba hapa, mwingine anajenga nyumba hapa, inakuwa ni vichochoro ambavyo vichochoro vile pia huwa vinazalisha vibaka. Mtu anapita kichochoroni, mtu anakuka baroba, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa wilaya hii ya Ngara bado ina changamoto ya upangaji wa miji, kwa maana kwamba katika maeneo ambapo mipango miji wameshafanya hivyo, inamaanisha kwamba eneo linakuwa liko wazi. Likiwa wazi linapimwa na serikali. Likipimwa na serikali inawekewa beacon kwamba atakayenunua hapa atanunua kuanzia hapa mpaka hapa, lakini eneo hili ni barabara ya mtaa, ambapo sasa kila mtu atakayejenga nyumba yake lazima aheshimu zile ramani zilizowekwa za barabara zilizowekwa na serikali yenyewe.
Lakini kuna sehemu zipo tumeona zipo, unaambiwa hii barabara ya mtaa ya mtaa hii, unaona zipo baadhi zipo tumeziona.
Hata ukienda Vingunguti au sehemu zingine tulizozitaja, barabara za mitaa zipo, lakini hazikidhi kwa sababu inakuwa ni barabara ambayo imenyosha kwenye mtaa mmoja, lakini kwenye kufika kwenye makazi sasa ndio inakuwa ni changamoto. Kwa changamoto kubwa inakuwa iko hapo. Sio kwamba barabara za mitaa hakuna kabisa, no. Barabara za mitaa zinakuwepo, lakini unaweza kukuta, unaweza kupita kwa mfano kama hapa tuliposimama ni barabara, inamaanisha kwamba unaweza kukuta nyumba za hapa nyuma tuliposimama zinafikika, ila nyumba ya pili ya nyuma inayofuata na ya nyuma inayofuata unaweza kukuta hakuna barabara. Kwa kwenye maeneo ambayo serikali inakuwa imepima hivyo, unakuta kwanza lazima igawanyishe kwamba eneo hili ni kwa ajili ya makazi, eneo hili ni kwa ajili ya biashara, eneo hili ni kwa ajili ya viwanda. Kwa wilaya hii ya Ngara bado maeneo mengi hayajaweza kuwekwa kwenye utaratibu huo, kwa sababu maeneo ambayo yanakuwa yamepimwa yakiwa wazi yanakuwa ni mazuri, hata nyumba zinavyojengwa unakuta mitaa inakuwa inapendeza kiasi fulani.
Lakini imekuwa kuna tuseme kama kasumba, unajua Hii imeshatokea sehemu nyingi sana. Tumeona hata kipindi kile wakati kipindi cha hayati JPM mwenda zake, kipindi hicho wakati wanafanya utanuzi wa barabara ile ya Morogoro Road
Kutoka Ubungo mpaka Kimara mpaka Mbezi
Ubungo mpaka mkoa wa Pwani mpaka huko, ile tuliona watu wengi sana walivunjiwa, lakini mwisho wa siku wengi wao waliambiwa wamejenga ndani ya eneo la barabara. Kuna ambao waliolipwa na kuna wengine ambao walikopo hawastahiki kulipwa. Hivi huoni kama hii inaweza katoka, kwa sababu kuna sehemu huku unakuta tangu miaka ya 70 sehemu zimeshapimwa. Kama mfano kama Kabanga, kuna sehemu naambiwa hii hapa ni ya stendi ya mabasi au hili ni eneo la zahanati ya nini la soko, lakini mwisho wa siku stendi iko sehemu nyingine, labda kwa mtu binafsi, lakini eneo lile lipo.
au eneo la shule.
Kuna watu unakuta wameshajenga pale karibu, wamefanyaje, unakuta mwingine yuko ndani ya eneo. Huoni kama inaweza ikaasili baadaye tena ikatokea kama yanayotokea sehemu zingine?
Sasa hiyo inatokana na kitu kimoja. Ni kweli serikali tayari inakuwa ishatenga maeneo ya shughuli maalum za kiserikali, yani maeneo ya serikali. Kila mkoa au kila wilaya ukienda hayo maeneo yapo, na Kabanga hapa yapo, ukienda Rulenge yapo, ukienda Rusumo yapo, kila eneo, kila kata, kila kijiji, hayo maeneo, au unakuta si community center, hayo maeneo yapo. Sasa inakuwaje mtu anaenda kujenga pale? Ni kwamba tunakuja kwenye changamoto za kuuziana kwa kujuana, au baadhi ya watendaji wa serikali kutokuwa waaminifu, kwa sababu mtu anapokuwa ni mwenyekiti wa kijiji au mtaa, au tuseme ni mtendaji wa kijiji au kata, inamaanisha kwamba ramani ya eneo lake anaijua kwamba eneo fulani ni la shughuli fulani. Kwa kama anaweza kuhusika kukuuzia na mkaandikishiana kwa wino na muhuri wa serikali, halafu baadaye inakuja kwamba ulinunua eneo la serikali, inamaanisha kwamba makosa yalifanyika pale kwenye kununua. Mnunuzi hakufanya research ya kutosha, lakini waliomuuzia kama alipitia kwenye ngazi za serikali walikuwa sio waaminifu, kwa sababu walijua kabisa eneo hilo ni eneo la serikali. Lakini pia kuna hawa viongozi wanaochaguliwa, wenye viti wa vijiji na mitaa na vitongoji. Hawa huwa ni watu ambao wanabadilika. Kwa hiyo kuna wengine unakutaga sio waaminifu, anajua kabisa anakuuzia, amekuingiza changara macho, mwisho wa siku yeye atakuwa hayupo. Wakati mwingine unaweza kukuta ni mzee. Wewe kesi inakuja kukukumba kwamba eneo sio lako, lakini aliyehusika kwenye uuzaji na muhuri wake huko pale na saini yake alishafariki. Na hii sio tu kwenye maeneo ya serikali. Tumeona kwenye miji mingine mtu anauziwa eneo ambalo mafuriko yanapita. Tumeona mtu anauziwa eneo ambalo kama Dar es Salaam, mtu anaenda ni mgeni, anauziwa baharini. Anashangaa tu baada ya siku ameshalipia kila kitu, anashangaa maji yanajaa mpaka pale. Kwa hayo huwa ni makosa ambayo yanatokea kipindi kile cha mauziano.
Kwa ushauri wako, kwa kumalizia, unashauri kitu gani?
Mimi nishauri kitu kimoja. Nishauri kitu kimoja kwa serikali ya wilaya ya Ngara kuhakikisha inatenga maeneo kwa kuyapima yale maeneo hasa ambayo yako wazi, kwa sababu kuna watu wana mahekari makubwa, kuna watu wana maeneo makubwa sana ambayo mpaka leo hayajapimwa na hawana hati. Kwa hiyo ikishafanya upimaji, kuna tetesi ambazo nilizisikia. Tunaona sasa hivi Rulenge imeshakuwa mamlaka ya mji mdogo. Tunaona sasa hivi Kabanga inasemekana wana mpango wa kuweka kwenye mamlaka ya mji mdogo, mamlaka ya mji mdogo. Kwa tunatarajia endapo serikali itaweka nguvu kubwa kuhakikisha inapima viwanja, inawapa watu hati, itapunguza migogoro ya ardhi. Kwa sababu kama mtu hana hati, mimi Afrika naweza nikaja kwako kama eneo langu liko karibu na wewe, nikasogeza mipaka tukapelekana, wewe ukawa mwenye haki, lakini bado mimi nikafanyaje, nikakushinda. Lakini kama una hati ile ya serikali, kuja kunishinda ni vigumu sana, kwa sababu ile ni hati ambayo sio ya kwangu mimi, imetolewa na serikali. Na kitu kingine ambacho nataka nikashauri ni kwa wanunuaji wa viwanja. Hakikisha unaponunua viwanja unapitia kwa viongozi waaminifu. Mfano kama huku unaona watu wengi hawaelewi anapotaka kununua ardhi, nani ahusike kuhakikisha wanasaini ule mkataba wa mauziano. Unakuta mtu tu wanauziana kienyeji, Mwafrika bwana ni mshikaji wangu, niuzie kaka eneo shingapi? Milioni 1 bwana. Haya, milioni 1 hii hapa. Hatujaandikishiana, hatujafanya nini. Baadaye unaweza ukanigeuka.
Tukaingia kwenye migogoro, tayari tunatengeneza vita ambazo zinatokana na migogoro ya ardhi. Lakini pia kitu ambacho wanatakiwa kujua ni kwamba hakikisha kwenye ununuzi wa ardhi mtendaji wa eneo husika hakosekani. Ukiweza kuwa na mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa na pamoja na mtendaji itafaa zaidi, lakini mtendaji asikose, kwa sababu mtendaji ni mtu wa muhimu sana kwenye kusaini hii mikataba, na isitoshe hawa viongozi ndio wenye ramani na wanajua maeneo wanayo yasimamia.
Mimi nikushukuru sana Uncle G kwa uchambuzi mzuri, naamini mtazamaji utakuwa umepata kitu na viongozi limewafikia hili, na kama wameshaanza kupima basi wanaweza wakaendelea kupima, ila kama hawajafanya hivyo basi wapime vizuri, maana nakumbuka wiki kadhaa zimepita tangu tuone kwa Kabanga walikuja wale watu wa upimaji na wakafanya mkutano kidogo na wananchi pale, lakini mwisho wa siku ikaonekana namna ya kupata hati kuna gharama ambayo wengi wao hawawezi kuzimudu, ni kubwa kidogo hivi. Pia ili liangaliwe gharama, kama zinawezekana zikapunguzwa basi, au kuna namna ikafanyika basi iwe sahihi ili kila mmoja ajue yuko sehemu sahihi. So kuna mtu anaishi tumeshashuhudia watu wengi wanalalamika, mtu anakwambia tangu mwaka 1970 ili eneo ni la mababu na mababu na mababu, tumeishi hapa. Inawezekana vipi leo hii tunaambiwa tuko eneo la mradi fulani, tuko eneo la sehemu fulani, huu ni uonevu? Watu wanakuwa wanalalamika hivyo kutokana tu hawapei elimu vitu mbalimbali. Tunaomba kwanza elimu pia iwe inapita, elimu itolewe hususan wilaya nzima, elimu itolewe kwa wananchi wafahamu upimaji upoje, lakini vile vile faida za kuwa na hati miliki. Sawa, kuna watu kweli mnaweza mkauziana, mtendaji akawepo na watu wengine, ukawa na mashahidi wako, lakini bado hujapata ile hati, unapata ile nani ya awali, si ndio? Kwa hiyo tunaomba pia hii elimu itolewe, na lakini vile vile huduma ziwe karibu, lakini maana kuna huduma mpaka ufate wilayani. Ashumu unaenda wilayani, mtu mwingine hana hizo nauli lakini vile hata gharama iliyopo pia ni kubwa. Kuna namna pia ifanyike, tunaomba serikali liangalie hili. Ulikuwa nami Mwafrika, lakini mchambuzi wetu alikuwa ni Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV.